Ni tukio ambalo limetokea maeneo ya Kigogo ambapo inasemekana kuna kijana alikutana na msichana, alivyokutana wanajua wenyewe walichozungumza, wakaelewana kwenda kuishi wote pamoja, na huyo msichana tayari alikuwa yuko na mtoto wake mdogo tu bado. Kwa hiyo huyo kijana yeye alikubali kumpokea huyo binti waendelee kuishi pamoja. Kwa hiyo wakawa wanaishi takriban ndani ya miezi 4 tu. Kwa hiyo walivyoishi hivyo kwa kipindi cha miezi 4, juzi kati hapo dada ameondoka, na tangu ameondoka mpaka sasa ni wiki ya 3. Lakini ameondoka, amemwacha mtoto. Mtoto ni mdogo wa mwaka mmoja na miezi 2, mtoto ni mdogo, na yule kijana yeye ana shughuli zake za kutafuta riziki yake ya kila siku. Kwa hiyo anashindwa kubaki nyumbani kwa ajili ya kumwangalia yule mtoto, na hata akibaki nyumbani hawezi kumwangalia yule mtoto vizuri kama inavyotakikana mtoto aangaliwe na mama, kwa sababu mtoto ni mdogo, mwaka mmoja na miezi 2 ni mtoto mdogo sana. Sasa mtoto mdogo mwaka mmoja na miezi 2 mpaka usiku saa 2 anakuwa bado anazurura mtaani, kwenye nyumba za watu, anaenda anahangaika, sijui sasa ni njaa ama ni nini. Mpaka kwa mujibu wa majirani wanakuambia mtoto amedhoofika sasa hivi, na kibaya zaidi mtoto anaumwa, amebanwa na kifua, umenielewa? Kwa hiyo yule kijana baada ya kuona kwamba hali ni mbaya, majirani vile kuona kwani mama yake mtoto yuko wapi, mimi sijui alipokwenda na nini na nini, ikabidi majirani sasa waende kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ofisi ya serikali ya mtaa, polisi, polisi mpaka ofisi ya jamii, ili kuweza kujulikana hatima ya huyu mtoto. Mama yake kaondoka kwa utashi wake mwenyewe, alipokwenda haijulikani. Lakini mtoto wake kamwacha. Wengine wanasema kaondoka kwa sababu ya madeni, wengine wanasema kaondoka tu mwenyewe kwa sababu ya sababu zake zilizofanya aondoke, lakini sababu moja kwa moja ya maana. Na hata kama mwanamume amekukorofisha, mmeshakorofishana nao mwanaume, mmeshindwana, mchukue basi mwanao, kwa sababu yule mwanamume alomwachia yule mtoto sio mtoto wake, yule mtoto ni wa baba mwingine. Hapo ndo mtihani unapotokea. Sasa wasikilize majirani wa eneo hilo wakiwa wanazungumzia namna ambavyo huyo mtoto yupo na anaishi katika mazingira ya tabu.
Ametelekezwa na mama yake hapo nyumba ya jirani kwa ndugu yangu hapo mngoni mwenzangu. Amemtelekeza mtoto wiki ya tatu hii, amemkimbia, amemwacha na mwanamume, na mwanamume sio mtoto wake. Kwa hiyo sisi kama majirani, kulingana na mazingira ya mtoto yamekuwa ni magumu. Tumeona mtoto anahangaika kila nyumba, mtoto anaingia, anazurura mpaka usiku. Mtoto hana mwangalizi. Kwa hiyo sisi kama majirani tuliona tulipoti huyu mtoto ili kwamba mtoto aweze kupata msaada kwa jamii. Ametelekezwa na mama yake mzazi, amebaki na baba yake wa kambo. Huyu baba amekaa na huyu mwanamke miezi 4. Lakini tangu ameondoka hapa nyumbani kwake ni wiki ya tatu sasa. Mtoto ana umri wa mwaka mmoja na miezi 2. Na hasa wazazi waangalie tukio kama hili sio zuri, sababu huyu mtoto hapa jinsi alivyo, kwanza amezofika, kanaumwa na kanalia muda wote, katoto kakikaa kanaita mama, mama. Kwa hiyo sasa sisi kama wazazi tunajisikia uchungu. Kwa hiyo wanawake wenzangu wasifanye hivyo. Baada ya hapo tulienda kituo cha polisi kuripoti. Tulienda serikali ya mtaa na baadaye tunaenda ustawi wa jamii kutoa taarifa kwa ajili ya kumhifadhi huyu mtoto. Tupo naye Kigogo, kata ya Kigogo Mbuyuni. Ndio alipokuwa akiishi na huyo baba mtoto.
Mimi ni msaidizi wa mjumbe shina namba 4. Taarifa zimenipata leo baada ya kupita nyumbani kwa huyu baba, yule mama mpangaji wa mama mwenye nyumba huyu mama wa mtoto. Wakaniambia mjumbe, afadhali umepita, kuna tatizo hili hili hili. Na kilicho ni uma zaidi baada ya kuonyeshwa maneno aliyomrekodi huyu mama mtoto, yule baba mtoto wake, kwamba huyo mtoto na kuachia popote, kamweke, kama ni hospitali kamwache, au kama ni barabarani kamwache, sikufanyii lolote na naomba unirekodi ili kesho na kesho kutwa nisikusumbue, huo huo ushahidi wako. Na ndio mimi nikamwambia kwamba haiwezekani kwa kauli hizi, twendeni serikali za mtaa. Mimi kama mjumbe msaidizi. Anasema walikutana tu njiani, mapito mapito tu ya hapa na pale. Wakatongozana wakakubaliana. Hapajui na ndugu zake hawajui. Na hivi mtoto anaumwa. Aje Kigogo Mbuyuni, aje amchukue mtoto wake. Aje akabiliane na matatizo aliyokuwa nayo. Asijali kamkosea nani, anadaiwa na nani. Aje tu akabiliane na hili alilokuwa nalo. Kuliko kumwacha mtoto, amemtelekeza mtoto, anamwachia mzazi kwamba kamtupe popote. Sio ungwana hata kidogo. Na ndio maana limetuuma.
Mwanaume pia aliongea, ambaye ndo ameachiwa huyo mtoto, ambaye mtoto sio wa kwake, naye amezungumza. Kikubwa tu alikuwa anataka huyo mtoto apelekwe sehemu inayohusika. Hata Jina kataja la mama wa mtoto, kama vipi? Mama wa mtoto kama ana ndugu zake ambao wanamfahamu huyo msichana, picha yake ndio hiyo hapo, wafuatilie mtoto wake wamchukue, ili mtoto kama anaweza kwenda kwenye familia yake au vipi.
Hii ni wiki ya tatu haonekani, amekimbia mtoto, amemwacha, na ukiangalia mtoto sio mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kunisaidia kuhusu hilo, kuhusu malezi ya mtoto, maana mimi siwezi kumlea mtoto.
Ulikutana naye vipi mama mtoto?
Tulikutana mambo ya kujuana, tumekutana njiani tukafahamiana, ndio ikawa hivyo, nikamleta nyumbani tukakubaliana, ndio ikawa hivyo.
Ni muda gani tangu umeanza kuishi naye?
Huu ni kama mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndiyo, miezi 4 naona.
Kwa siku
Mpaka muda huu ni kama wiki ya tatu toka ameondoka. Ndiyo.
Ilikuwaje siku anaondoka? Yaani
Mimi sikuwepo, nilikuwa kazini.
wakati unarudi
Wakati narudi nikakuta kuna mtu, ila mtoto nikamkuta pale. Nikimpigia simu kuna wakati hapokei, mara hapatikani siku nzima, na taarifa za kuhusu mtoto ana taarifa kabisa kwamba anaumwa, lakini ndo kama hivyo hapokei simu, kuna wakati haipatikani. Voice yenyewe inasema kwamba mtoto ni mtupe sehemu yoyote ile, kufikia saa 10 hata nisiwenee haina shida. Hata kama nikimtupa atapoteza mtoto mmoja kwa ajili yangu na atapata wawili kwa ajili yangu mimi, kwa hiyo haone hasara yoyote kuhusu mtoto huyo, hata kama akipotea hana shida yoyote. Leo asubuhi kanipigia, ndiyo, kupitia namba ngeni tofauti na ya kwake.
alikupigia simu kwa akakwambia mtoto mtupe tu.
Ndiyo, mtoto mtupe tu, mtupe sehemu yoyote ile, hata barabarani au wapi, sitokuuliza kuhusu mtoto.
Mwanamke
Mwanamke anaitwa Judith Mwairubi, Bukoba.
wala ndugu zake wowote.
Sifahamu hapo kama kuna yoyote ndugu yake ambaye anaweza kuhusika na hilo swala, anaweza kunitafuta tukazungumza, lakini kuhusu mtoto ataenda kulelewa sehemu husika. Kuhusu kuchukua mtoto hapo sijafahamu, kwa sababu mimi nimeshafika kwenye viongozi akalelewe kule, maana mimi siwezi kumlea mtoto. Usiku anasumbua, kuna wakati analia, kwa hiyo kuna jirani huwa analala naye kama kunisaidia.
Mpaka naletea taarifa hii ni kwamba tayari mtoto alikuwa ameshapelekwa katika sehemu inayohusika. Ustawi wa jamii alikuwa ameshamchukua kwa ajili ya kuangalia usalama wa mtoto na makuzi yake ambayo yatakuwa bora na mazingira ambayo yatakuwa salama ili aweze kukua vizuri. Lakini sasa utaona jamani, huyu mama sijui amechanganyikiwa, sijui amepatwa na nini mpaka kuamua kufanya hichi alichokifanya cha kuacha mwanae na kuondoka. Anamwachaje mwanaume mtoto? Na wanaume kama wanavyojua matukio mengi ya kikatili, mengi mabaya kwa watoto ambao wanafanywa na wanaume na hasa ya ubakaji. Kama hivi ukimwacha mwanaume na mtoto, we mwanaume huyu humjui, mmekutana tu njiani, unamwachia mwanao akimfanyia vitendo vibaya vya kumbaka. Lakini huyu kijana amekuwa tu ni mtu mwema, ametaka tu kuhakikisha kwamba mtoto aende sehemu salama, kwa sababu yeye hawezi kulea huyo mtoto. Kwa hiyo popote jamani, mtakapomuona mama wa huyu mtoto, picha yake hii hapa, mwambie aje kuchukua mwanae, tena ikiwezekana mripoti kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Peleka hii taarifa ili vyombo vya sheria viweze kumshughulikia. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.